Mnasema kumtolea Mungu hakuna faida. Tumetoa kwa miaka 5, tumetoa kwa miaka 10, na wanaotoa kuzimu wanafanikiwa.
Umezisikia ahadi za Bwana katika Torati. Naomba nikupeleke kitabu cha Malaki
ili uondoe yale unayoyasema baada ya kuwa umetoa sadaka, ili usiyatamke yale unayoyatamka baada ya kuwa umetoa mchango wa Injili, ili usiyaseme yale ambayo unayasema. Inawezekana ni mke unasema juu ya mume wako anapotoa, inawezekana ni mume unasema juu ya mke wako anapotoa, inawezekana ni mtoto unasema baba, imekuwaje ulitoa na sisi tumepata shida.
Bwana anafuta. Bwana anafuta.
Oh, haleluya. Malaki 3, Mungu alikaa kimya kwa sababu Israeli hawakufuata, hawakuisikia sauti ya Bwana. Na katika sura ya 3 kuna makundi mawili. Ngoja nikwambie, Mungu aliamua kukaa kimya, hakumtuma mtu yeyote tena kwa Israeli. Kati ya kitabu cha Malaki na Mathayo miaka 400 Mungu hakusema nao. Miaka 400 ndipo akamtuma Yohana Mbatizaji.
Nisome mstari wa 7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Malaki 3:7.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi wasema, turudi namna gani? Oh, haleluya. Wapo baadhi ya watu nadhani anaposema nirudieni mimi ni kutubu dhambi, ni kuacha uzinzi. Ni kweli unaweza ukalitumia neno kwa maana hiyo, lakini Malaki 3 inahusu fedha, inahusu kutoa, ya kwamba umeacha kutoa katika madhabahu ya Bwana, unatoa katika madhabahu za kuzimu. Umeacha kutoa katika madhabahu ya Bwana, lakini unakimbilia kilao. Umeacha kutoa katika madhabahu ya Bwana, lakini unawapa watu ambao Bwana hajasema na wewe uwape. Walimuuliza swali, turudi namna gani? Na mstari wa 8 akasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Maana yake ni kwamba kile ambacho walistahili kukitoa katika madhabahu ya Bwana walikipeleka
kwa Mungu mwingine.
Unaweza kuwa unapeleka
kwa Mungu nywele,
unaweza kuwa unapeleka kwa Mungu mavazi. Hiyo ni kundi la kwanza. Tutaliona kundi la pili katika sura hiyo ya 3 ya Malaki.
Haleluya.
Mstari wa 13 neno la Mungu linasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi wasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mstari wa 14, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Wako waliochoka kumtumikia Bwana kwa njia ya utoaji. Mke wako anakuambia, kwa nini ulitoa hukuninunulia kanga? Wako watu wanaokuambia, kwa nini unakwenda kumtumikia Mungu? Kwa nini unakwenda kwenye ibada? Mbona wewe ni maskini? Mbona wewe hauna kitu? Baada ya kutoa, haijalishi ni shilingi 50, haijalishi ni 10,000, haijalishi ni 100,000, ni yapi ambayo wewe unasema, ni yapi ambayo mkeo anasema, ni yapi ambayo mume wako anasema.
Oh, haleluya. Neno la Mungu linasema anaifuta hiyo sadaka.
Akisema mke wako
anaifuta.
Akisema mume wako
anaifuta.
Wakisema watoto
anafuta.
Ukisema mwenyewe anafuta.
Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nimesema tumeshaanza tamasha. Kwa hivi ndio wanaingia hivi.
Amina, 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 amina.
Nirudieni mimi, asema Bwana. Sikiliza, haijalishi ya kwamba unatoa 50 au 100, Bwana atakubarikia, lakini moyo wako. Malaki anawaambia Israeli ya kwamba mnakwenda katika madhabahu, mna mwabudu Mungu msiyemjua, mnamtolea Mungu msiyemjua, mnakwenda katika makanisa mkimwabudu Mungu kwa utoaji, lakini hamumwabudu ndani yako. Mbona wasio walokole ndio wanaoinuka? Mbona wasiofika kwenye ibada ndio wanaoinuka? Ndio maana na umeacha kuja kanisani ukisema kumtumikia Mungu hakuna faida. Mke wako anakuambia hivyo, mume wako anakuambia hivyo, asijue ya kwamba anaharibu. Na shetani ametufunga, ndio maana walokole maisha yetu ni magumu. Kwa maneno ya vinywa vyetu, mrudieni Bwana leo. Haijalishi umetoa kiasi gani, ni cha Bwana. Mwambie Bwana, ninakudai maana umeahidi. Yeye anayesikia sauti ya Bwana na kuitii atakutana na ahadi za Bwana zitafunguka. Ukishuka chini, mstari wa 16 anasema, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kuitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana majeshi, katika siku ile niifanyayo, nao watakuwa hazina yangu.
Neno la Mungu linasema
Wale waliomcha Bwana, kikundi kidogo ambacho waliona kumtumikia Mungu kuna faida, ambacho waliona kile wanachotoa kitazaa. Walisemezana wao kwa wao, walisema maneno mazuri kwa ajili ya sadaka, walisema maneno mazuri kwa ajili ya utumishi. Neno la Mungu linasema Bwana akapokea sadaka zao
na zikaandikwa. Umesoma hivyo? Inahusu fedha.
Maana yake ziliandikwa, na kama ziliandikwa zao, wote waliosema kumtumikia Bwana hakuna faida, walichokitoa
kimefutwa. Inawezekana umetoa sadaka kwa miaka 10, zimekwisha futwa.
Unasema ninaomba, unasema ninafunga, unasema ninatoa zaka, na mchungaji alinilisha keki.
Maneno gani unasema? Oh, hallelujah. Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Luka 6:36,
Amen.
Wapeni watu vitu, kipimo cha kujaa na kipimo cha kujaa na
Ndio utajua neno la Mungu halikai kwa wingi.
Kipimo cha kujaa na
sema tu, hata kama haiko in order, la nne linakuwa la kwanza, sawa, mradi yatamke.
Oh, hallelujah. Kipimo cha kujaa.
Kipimo cha kujaa, pochi hiyo. Mbona umefunga?
Oh, hallelujah.
Kipimo cha nini? Cha kujaa. Kipimo cha nini? Kipimo cha kusuka. Kusukua, kusukasuka ni kufanya hivi. Wale wanaopima mahindi. Amen.
Unayaweka sawa yajipange. Inajaa unashindilia. Inajaa unafanya hivi.
Oh, hallelujah.
Na kipimo cha overflow. Wako ambao Mungu ni mwenye haki. Wako ambao kipimo ni
kisoda, unajua kisoda?
Wako ambao
kipimo chao ni gunia. Maana neno hilo Yesu alitoa kwa mfano wa gunia. Maana huwezi ukasukasuka vitu vingine. Amen.
Lazima uwe mfuko unaweza kupiga namna hii.
Wako wengine kipimo chao ni chupa. Wako wengine kipimo chao
ni chumba. And the English Bible talks about a room.
Wako ambao kipimo chao ni chumba. Nami nasema hivi, inawezekana umemtolea Bwana lakini hujajaza
kisoda chako. Narudia tena.
Inawezekana umemtolea Bwana lakini haujajaza kisoda chako. Inawezekana umemtolea Bwana lakini
haujajaza chupa lako,
haujajaza gunia lako, haujajaza chumba chako. Maana neno la Mungu linasema kile kipimo unachofanya ndicho unacho. Na Yesu harudishi kabla
haujajaza. Lazima kiondoke. Haleluya. Tunaenda kwenye tamasha sasa hivi. Leta na chupa nyingine ya maji.
Ninaongea mambo mawili: maneno unayoyatamka na kile unachokifanya. Bwana anaweza kuwa anasema na wewe.
Hii mbona sikujai?
Bwana anaweza kusema na wewe na amekupa kipimo chako ni kisoda, unatoa inabakiza kidogo.
Mume wako anakuambia usitoe, mke wako anakuambia usitoe, wanakuambia tu twende na huko, utasubiri sana.
Isikie sauti inayonena, watu watabarikiwa sawa sawa. Haijalishi wewe ni kisoda, wewe ni chupa, wewe ni gunia, wewe ni chumba.
Ndio maana Mungu linasema muone kama sitafungua madirisha. Oh, haleluya.
Kwamba uwape watu vitu,
nitakuja kuleta
kiwango cha kujaa,
kiwango cha kushindiliwa, kiwango cha kusuasua, kiwango cha kumwagika.
Kikijaa, kikijaa, Yesu
anarudisha.
Kikijaa
anarudisha.
Unasema mchungaji, lakini neno linasema kipimo kile kile, ina maana kile alichotoa anarudisha kile kile. Hapana, aliwaambia yeyote yule atakayejinyima kunyoa, kuweka nywele za 50,000 akajinyima asinunue high heels za 100,000 na viatu vya 150,000 na suti za mamilioni. Oh, akatoa. Yeyote yule aliyeacha shamba lake, aliyejitoa kwa ajili yangu mara 100. Oh, haleluya! Utapokea visoda 100, utapokea machupa 100, utapokea vyumba 100. Hicho kipimo cha Yesu Kristo.
Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie haujaona baraka kwa sababu kisoda chako hakijajaa, yako hakijajaa.
chupa Yesu
anasubiri kurudi, akirudisha ni mara 100. Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Simama pale ulipo. Ninapenda tuwape watu wa tamasha muda. Haleluya. Tukienda kwa mahubiri ya kawaida ya kila siku, tafika saa 10 hapa. Basi acha huyu Roho wa Bwana naye awe na kiasi.
Nimesema nao kwa ajili ya kile